Despite the directive by a section of the clergy banning political leaders from addressing church congregations from the pulpit, Deputy President William Ruto was unexpectedly offered a moment to address the congregation at the IPCA Gathaithi Church in Githunguri, Kiambu County.
Tusije tukaleta siasa na mashindano ya siasa katika madhabahu ya Mungu. Mimi nakubaliana na hawa 100%.
The DP defended politicians, saying they are believers first before being politicians and should be treated as the leaders they are.
Na mimi nataka pia maaskofu pamoja na wachungaji pia wajue ya kwamba mbali na sisi kuwa viongozi ama wanasiasa, sisi kwanza ni Wakristo. We are Christians first. Ile kazi ya uongozi ni kazi kama ingine yeyote ya walimu na kazi ingine.
The second in command took his Hustler Nation politics to various stopovers in Githunguri constituency, saying the time has come for Kenyans to sit at the table and make their own decisions and forge their own destiny.
Muko na habari yule Tuju na mwingine anaitwa Murathe wanataka kuuza chuma ya Bulbi kwa mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu wamesema sasa Jubilee iende kwa kitendawili. Nyinyi mnaenda kwa kitendawili ama tunaenda kazi ni kazi?
The Ruto UDA faction also took a swipe at ODM leader Raila Odinga, saying only Ruto had the capability and the energy to drive Kenya forward.
Tunawaambia hawa watu wa rege, tunawaambia kabla hamujabadilisha katiba ndio mugawane mamlaka na vyeo. Kwanza tunataka kubadilisha uchumi, mwananchi mdogo apate kazi.
Former Prime Minister Raila Odinga ajue hii handshake ilikuwa ya kujifanya, ni kwa sababu yeye aliwacha kazi ya upinzani akaingia kwa serikali. Ndio sababu serikali saa hii inaongeza bei ya vitu bila kuonekana na huyo Raila.
Wabunge wakieleweke 2019 walishikana wakapitisha finance bill, wamepandisha mafuta.
Tumesikia watu ya Kieleweke wakisema ati wewe ulikuja hapa kwa mlima bila ruhusa. Huhitaji ruhusa ya mtu yeyote kuja hapa Mlima Kenya.
The ODM leader unveiled part of his manifesto while in a Mombasa tour on Saturday, where he rubbished Ruto's wheelbarrow politics as mere rhetoric, saying the DP cannot account for his being in the government for 9 years and therefore does not deserve another chance. The battle between the second in command and the former prime minister appears to heighten, even as One Kenya Alliance principals prepare for a face-off to claim the country's top job in the coming 2022 August general election. Giverson Maina, K24, Nairobi.